Walijua kwamba neno haliwahusu wao. Na hii ndiyo kazi ya shetani. Neno linapopandwa hapa, kila mmoja anaona kama somo halimuhusu nani, ila linamhusu nani? Ni kazi ya shetani mahali ambapo neno la Mungu linapandwa. Mafarisayo walichukulia kama hili neno haliwahusu wao, linamhusu mtu nani mwingine.
Mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima.
Na ndivyo ambavyo Wakristo wa leo tunavyolichukulia neno la Mungu.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda nitaliondoa, nilitupe mbali, niyaache yale mazuri yazae matunda.
Tunalizoea kama vile mjomba wetu, si ndio? Lakini tunapaswa kuwa makini. Kila neno linapopandwa linatuhusu mimi au linanihusu mimi na wewe, ili liweze kuota ndani yetu. Neno linapopandwa, shetani hukaa chonjo ili mbegu isiote. Ana utayari wa kulipokea haupo na kufanya mabadiliko hakupo. Mabadiliko hayawezi kutokea. Ukisoma kitabu cha Luka nzima ukurasa wa 21, anaorodhesha mambo kadhaa ambayo yanafanya neno la Mungu lisiote ndani yetu. Tuwe Wakristo wa mazoea, tunalisikia lakini halileti mabadiliko. Neno la Mungu linapopandwa, analeta wazazi, baba na mama wanapokuwa nyumbani, wanaanza kujadili kile ambacho kimehubiriwa mbele ya nini? Mbele ya watoto. Ukurasa wa 21 neno linasema, wengi ambao wanajidai kuwa Wakristo wanamsaidia mjaribu kuiondolea mbali mbegu ya kweli kutoka kwa mioyo ya watu wengine. Wengi wa wale wanaosikiliza mahubiri ya neno la Mungu hulifanya kuwa somo la malaumu nyumbani mwao.
Yesu ni mzabibu wa kweli, sisi ni matawi.
Tunaanza kulijaji kwa mantiki za kisomi. Unajua pale hajafanya pembuzi vizuri, si ndio?
Akae ndani yake Yesu na Yesu ndani yake, atazaa matunda mengi ya kiroho, awavute walio wengi wapate wokovu.
Ni kazi ya shetani. Tunaanza kulilaumu kwa hoja zetu za kibinadamu, kumbe shetani analitumia kuendeleza kazi yake. Anaendelea anasema, kukaa katika hukumu ya mahubiri kama ambavyo wangefanya wanapolaumu hotuba ya mwanasiasa au juu ya hoja ya maneno ya mwanazuoni. Ujumbe ambao wangeujali kama neno la Bwana kwa ajili yao linakaliwa